Morning, sir.
Morning, how are you?
I'm good.
You doing? Okay. Samahani, nimekuita hapa. Of course nina jambo nataka nikupenyezee. Ushaelewa, ili tuweze kusaidizana. Unaelewa? Yaani nikufanye msaada kwangu mimi na wewe pia niwe msaada kwako wewe. Sio, unaelewa? Kidogo kwanza nikuulize, una kifua?
Mm.
Wow, kuweza kutunza siri. Ni kwamba ni hapo nyuma hapo kwenye pita pita zangu hapa chuoni nikuona mara kadhaa, ushaelewa, na mtu fulani, nikasema nikufikishie ujumbe uweze kumfikishia. Of course nilikuwa nishamwambia, ushaelewa, ila ni kama ana kaidi fulani, kwa sababu nilimpokonya hadi ID yake.
Samahani sana. Lakini sijajua ni nani.
Huyu hapa.
Ah, Mela.
Mwenzio, sema nikufikishie ujumbe umpelekee. Kwa hiyo you have to keep secret,
Hamna shida.
si ndio? Jambo lenyewe ni kwamba rafiki yako nimemuelewa, ushaelewa, pia kumuelewa, nikasema niongee na wewe kidogo, kama utaweza kuongea naye aelewe, na hakuna kitu kinachofanyika bure, ushaelewa. Ukinisaidia na mimi pia nitakusaidia. Kwenye research yangu kidogo ambapo nimekaa na kupitia pitia vitu baadhi, nimekuja kugundua kwamba wewe pia kuna sehemu ambazo umekwama ambazo naweza nikakusaidia pia. Ni masomo yako.
Ni kweli.
Ukinisaidia na mimi nitafanyaje? Kwa hiyo nenda ujaribu kukaa na mwenzako, mconvince, angalia kama tunaweza kufanya jambo.
Nimeisha hilo.
Ongea naye, mshawishi, ushaelewa? Afu tuone tunafikia wapi.
Sawa, hilo limeisha.
Ushaelewa?
Hamna shida sana.
Sawa. Sema sasa, ngoja.
Asante sana.
Sawa, hiyo kidogo utatumia tumia siku mbili tatu. ID yake nabaki nayo.
Ah,
Kama ukinanilii utaambia atakuja kuikuta huko kwangu.
Asante.
Ila ni siri yako.
Mimi nina kifua sana. Simwambii mtu.
Ni siri?
Siri yangu.
Afu usije ukaleta labda sijui mazoea, kwa sababu tumeongea na hivi, sehemu ya mwalimu iwe mwalimu, sehemu ya nani ya mwanafunzi iwe mwanafunzi. Tukikutana wawili tunaongea kama hivi, huko nje respect.
Nimeisha hilo. Hamna shida.
Do you have my number?
No.
Anayo mwenzako, ingawa anitafuti, anayo. Ukichukua simu yake utachukua.
Sawa, hamna shida.
Haya. You're welcome.
Haya, asante.
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha, kuna magumu yanayosikitisha, ndoto nyingi
Odi. Odi.
Ah, Mera.
Oh, mambo.
Poa, karibu.
zinafelishwa.
Asante.
Karibu kae.
Haya ni maisha, haya ni maisha, njia chuo, maisha njia chuo.
Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Mimi niko poa tu, vipi ni huko?
Mimi sijambo. Mbona hauji chuo?
Achuo. Nitakuja, kuna vitu tu haviko sawa. Ila kila kitu kikuwa sawa utaniona tu.
Mm. Sawa.
Eh, bwana, nimeamua nijifungie fungie zangu ndani.
Sasa Ni Ruda bwana. Kwa hiyo unajifungia hutaki kuja chuo?
Chuo nitakuja, kuna vitu tu viko sawa, vitu vikikaa sawa. Nitakuja chuo kama kawaida, usijali.
Yaani leo hujaja chuo. Kuna vitu vingi vinakupita. Hivi unamjua Lecture Boni yule? Basi yaani ilikuwa bado kidogo leo aumbuke. We Ruda,
Umesema chuo?
Mbona kama hauko na mimi hapa? Uko mbali? Unawaza nini?
Amna, unajua najisikia sikia uchovu, unajua nilikuwa nimelala. Kwa hiyo bado na usingizi usingizi fulani hivi, si unajua?
Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo. Alafu unaniambia eti uko sawa, ni uchovu. Uchovu wa design, yani kwamba misiri, yani hauko sawa na mimi ninachokuzungumza wewe unawaza vitu vingine, inaonekana uko mbali kabisa kimawazo.
Usijali, niko sawa. Niko sawa, usijali kabisa kuhusu mimi.
Hivi unajua Ruda, sasa hivi hiyo nuru inakosa kabisa. Yaani unaonekana ni mtu ambaye una mawazo, unaonekana ni mtu ambaye sijui umepatwa na nini, yaani umepoteza muonekano kabisa, chuo hautaki kuja, yaani kuna vitu vingi hujui vinakupita, yaani hutaki kufocus kwenye masomo. Hebu achana na hicho kitu ambacho unakiwaza wewe. Mimi naomba tu nikushauri kitu kama rafiki yangu. Hivi kwa nini usiachane na hivyo vitu ambavyo vinakusumbua ukafocus kwenye kusoma? Unajua unapitwa na vitu vingi sana.
Ni kweli, lakini sio big issue ya kufanya eti mpaka uwaze kuwaza. Ni vitu vya kawaida ambavyo viko ndani ya uwezo wangu. Kwa soon tu nitakuwa fresh na kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi unajua Ruda, sasa hivi hiyo nuru inakosa kabisa. Yaani unaonekana ni mtu ambaye una mawazo, inaonekana ni mtu ambaye sijui umepatwa na nini, sijui una shida gani.
Hana shida Mera, ila mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba uniache nikapumzike kwa sababu siko sawa, nahisi mwili wangu umechoka, alafu na usingizi. Kwa hiyo tukiwa sawa nadhani tutaongea.
Basi sawa, lakini ukiwa na jambo usite kuniambia, kwa sababu mimi ni rafiki yako. Sipendezi nikiwa nakuona ukiwa kwenye hali kama hiyo, huwa najisikia vibaya.
Usijali. Mpaka unaona sijakwambia, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, kwa hiyo usijali. Mimi nitakuwa sawa.
Sawa, basi usiwe mnyonge kiasi hicho na wewe. Yaani umekuwa mnyonge mpaka misiri, yaani unanifanya na mimi pia napoteza furaha.
Usijali Mera, mimi niko sawa tu. Usijali.
Aya basi, ngoja mimi nikuache uendelee kupumzika.
Okay, karibu.
Si utakuja lakini?
Ya, nadhani siku mbili hizi nitakuja tu chuo.
Fanya uje basi chuo, mimi maana nimekumisi rafiki yangu.
Usijali.
Aya sawa, basi nikutakie mchana mwema.
Poa, karibu sana.
Aya poa, kwaheri. Baki salama.
Na wewe pia.
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha, kuna magumu yanayosikitisha, ndoto nyingi ndo zinafelishwa. Haya ni maisha, haya ni maisha, njia chuo, maisha njia chuo, maisha njia chuo. Yote
Wakale,
Oa vipi?
Box yangu nilikuwa nimeweka hapa iko wapi?
Ni box yako unaipeleka wapi? Yaani kwa nini mpaka unauliza kuhusu box yako?
Hamna mwanangu, nilikuwa nimeandika hapa box, yani mpaka niliweka hapa box yangu labda umehamisha.
Mimi sihusiki na box zako na wala siwezi nikana ni box yako mimi ya nini babu? Wewe siangalie nguo zote kibao hizo. Unaweza kuwa umeweka huko babu, wewe vipi?
Sasa wewe mwanangu, boxer nilikuwa nimeweka hapa tu, kuna watu watatu mugetoni. Mimi, wewe na Reisam. Kuna mwingine nani anaweza katoa hapa boxer?
Mimi sijui box yako ilipo, afu usije tena ukarudia kuniuliza hivyo babu. Sometimes hii njia unapita watu wengi ujue huko hosteli tunakaa na mademu, mademu anakaa juu kule. Sasa unapokuona ungeongea hivyo, demu akipita si ataanza kutuona sija au
Ah, basi poa, Reisam yuko.
Ameenda nje hivyo, msubiria anakuja.
Kwani vipi babu, mbona makelele kibao huko nje?
Ah, boxer yangu iko wapi? Nilikuwa nimeweka hapa.
Sasa mimi tunafanya na nguo.
Mwelekeze mwenzako huyu mwanangu. Mimi namuelekeza kabisa.
Oh, mimi
Maswali gani hayo anaanza kuniuliza mimi? Mimi maswala boxer, mimi boxer yake nipeleke wapi?
sasa mwanangu, boxer nimeweka hapa. Sasa mimi nimekuuliza kama umehamisha. Hamna, sasa unafanya inakuwaje?
Wewe mwelekeze mdogo wako huyu mwanangu. Maswala mengine anazingua. Hapa hapa angepita mchumba hapo hapo akasikia unaanza kuongea huko hivyo ungekwaje? Si anatudhalilisha mwanangu.
Sasa
Naibishana bwana, boxer boxer.
Nyie vipi babu, maswala gani hayo mnaanza kuna maswala boxer?
kwa sasa
Fanya maisha yenu bana. Mimi boxer yako unapeleka wapi? Oa. Oh, hebu niache basi. Vipi babu, nashikaje kama hivyo babu?
sasa sio mwanangu.
Mbona kama hivyo? Fanya maisha yenu babu. Nyie mna mara ngapi mnavaa mashati yangu mnaenda kutembea kwa mademu huko? Mara mwisho jana tu wewe mwenyewe shati wewe mara ngapi unavaa shati zangu? Nyie vipi? Wewe vipi babu? Fanya maisha yenu. Box yako mnayo afu nifanye chochote. Baba. Nyie wachukulia nyie mwenyewe wapenda mademu au sio? Sasa box yako mimi nimevaa. Kawaambia hata mademu zako hao. Eh, nini? Fanyeni maisha yenu bana.
Kweli muone kama tikale.
Wewe.
Huyo ndo Sela Fragato. Kwa mwanangu ile kule kifua unavaa uongo.
Ah, mimi sasa inabidi nimwachie sasa, mimi nitafanyaje? Ya jambo leo.
Sawa. Mtafanyeje?
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha, kuna magumu yanayosikitisha, ndoto nyingi ndo zinafelishwa.
Shoga yangu, hebu nyanyuka kwanza.
Haya ni maisha, haya ni
Wewe shoga yangu, amka.
Nini tena na wewe?
maisha,
Shoga yangu, chuo hujaja, ila malaika wako anazunguka huko chuo.
njia chuo.
Wewe, usiniambie.
Eh, yaani nikwambie leo. Wewe, Chaboni Pasisikanita. Usibadilike, nisikilize shoga yangu. Shoga yangu kaniambia nakupenda, yupo tayari kufanyia chochote. Utake pesa, sijui kufaulu masomo yake. Sisi wote yani sisi ilumu wote tushafaulu shoga yangu. Amna kukeri, amna sapo, amna kudisko. Yaani sisi hapa tayari tushatoboa. Wewe kubali bana. Yaani waliofaulu wote walikwambia wanasoma. Yaani hapa wenzako wanatembea na malecture. Wewe mkubali Teacher Boniface. Sisi hapa wote tutoboe humu ndani. Somo lake tushafaulu.
Kwa hiyo umetoka huko kote, mimi nikajua unaniamsha hapa kuna jambo la maana sana. Unakuja kuniambia upuuzi wako.
Shoga yangu, hicho sio cha maana. Utajiri wako sio kitu cha maana. Wewe umeridhika kwa kwenye hizi hosteli.
Unajua unaongea ujinga sana wewe. Yaani unaongea ujinga na upuuzi. Huyo lecture yako amekupa kitu gani huyo?
Wewe achana na kunipa nini? Wewe mkubali.
Amekuonga pesa eh? Amekurubuni na nini?
Shoga yangu, mafanikio yako mimi nayapenda. Wewe unapenda kukaa kwenye hii hostel? Eh?
Kwanza hapo nicheke. Sijui amekutuma, sijui amekuonga kitu gani, sijui amekupa pesa, sijui amekurubuni na nini. Yaani umetoka huko unakuja kuniambia mimi ujinga. Mafanikio yapi hayo unayoona wewe? Ya kutumika mwili wangu ili mfanikiwe nyinyi?
Wewe, yani hapo ngoma draw. Wewe unamtumia, yeye anakutumia.
Ah.
Wewe unakula yani kulala naye tuna shida nini?
Eti yeye anakutumia na wewe unamtumia. Huo ni ujinga na ni upuuzi. Nikwambie tu hapo, hamna kufaulu kwa chochote kile, bali anataka kunirubuni kunitumia mimi, na hakuna kokote nitakapofika. Wewe unaonaje ukaenda kulala naye wewe sasa ukafaulu?
Mimi angenitaka? Eh. Chapu.
Nisikilize nikwambie. Wewe lecture yako sikakutuma eh? Kakwambia uje kwangu unirubuni kwa maneno maneno yako, sijui kwa hivyo vipesa vyako alivyokupa, sijui kakuahidi ujinga huo upuuzi. Na kutuma uende ukamwambie hivi kwamba sitaki na sitakubali na siwezi kufanya kitu ambacho anakitaka yeye kwa chochote kile.
Na kama ataendelea kunifanyia hivi, nitauweka ukweli wote, watu wote wajue kitu ambacho anaendelea kufanya hapa chuo.
Sasa wewe hasara yako iko wapi? Anakurubuni wewe ndio. Na wewe si unamdanganya, hela zake si unakula. Ile hapa inakuwa ni ngoma draw. Wewe hela unakula, masomo unafaulu.
Hivi unajua unanikwaza? Unanikwaza na sijapenda. Yaani sijapenda, unanikwaza na sitaki tena nisikie hilo jambo unakuja kuniambia hapa. Yaani ukitaka urafiki wangu mimi na wewe uendelee, sitaki kusikia upuuzi unaoongea. Ukija hapa tuzungumze mada zingine tu za kuhusu sisi kama sisi, haiwezekani tuzungumze mada kuhusu kusoma. La sivyo tutagombana, au kama unaweza mfuate wewe lecturer wako ukatembee naye.
Sawa. Yaani kama sio mimi, huyu lazima aliwe. Ah.
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha, kuna magumu yanayosikitisha, ndoto nyingi ndo zinafelishwa. Haya ni maisha, haya ni maisha, njia chuo.
Mama.
Sasa vipi mpenzi?
Si ndio nimekuita.
Unazingua sema. Sema pesa yenyewe hapa jua haitoshi kabisa, yani haitoshi kabisa mpenzi.
Ndipo naendelea kufosi.
Force nini mpenzi? Au kwa sababu unajua nakupenda maana cha mbaya. Sasa hela gani hapa? Unanikwaza bwana. Yaani kiukweli unanikwaza, hela haitoshi, haitoshi kabisa hii.
Bwana tumia kwanza, nenda kapeleke kwanza hii.
Yeah. Sasa ndio hivyo kwa sababu nakupenda basi, lakini haitoshi. Kiukweli haitoshi.
Nenda kapeleke. Sasa hiyo hela ukatumia ulichoniambia. Ukipelekea videmu vyako.
Sasa sawa mpenzi, nimekuelewa. Njoo basi.
Haya basi kitu.
Kutwa zangu kwa nini bwana? Kuja basi.
Mwanangu we. Nimekuona mwanangu, kumbe una demu ndani ya nani na usemi mwanangu. Awe mwanangu bonge la msiri mwanangu, yani katika wana wewe msiri wewe hapa.
Acha ufuesi.
Bwana eh, na pale nimekuona mtoto wake hii hapa, chukua hela ya matumizi. Ah! Oh, nagia basi hata teni basi mwanangu la maisha.
Teni la kazi gani?
Sasa mwanangu, yani usiponipa nakwambia ukweli. Hii yani ili nani nzima natangaza hosteli nzima nawaambia watu. Nige basi mwanangu hilo la bosi.
Yaani hizi hela bila
Sasa si ndo uno mwanangu. Ah, bosi umepoa.
Sasa sikiliza mwanangu, kwa sababu mwanangu, wewe mwanangu.
Yeah. Maana ndo mimi nakukubali mwanangu. Ai.
Influence.
Ai. Ah.
Hiyo hela zinapopatikana hizi.
Aya.
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha, kuna magumu yanayosikitisha,
Mbona siwizi sikuelewi kama vile.
ndoto nyingi ndo zinafelishwa. Haya ni maisha, haya ni maisha, njia chuo.
Yaani usiniambie unafanya hivi vitu vyote kwa sababu ya Karen.
Karen.
Daikoni yuko wapi?
Daikoni yuko ndani.
Oa, Daikoni. Oa Dai, njoo kwanza, njoo mara moja mwanangu. Njoo kwanza. Hem, njoo bwana. Huyu ndugu yako mimi simuelewi bwana. Kwani Wewe una shida gani mwanangu? Mbona hivyo vitu ulikuwa utumii kabisa? Wewe mimi mbona simuelewi huyu jamaa yako?
Pombe tena.
Dem gani mwanangu anakupelekesha mpaka unaanza kunywa mapombe? Mimi mbona nakwambia kila siku wewe uelewi.
Wewe umeniambia mimi unatoka mzee. Vipi? Mbona unagongaga hizi moja mbili tatu unachapa wewe?
Wewe ndani mnaishi vipi humu?
Baba mwenyewe hapa nimestaajabu ya Musa.
Oya. Kwa una shida gani mwanangu?
Roketi liko wapi mzee? Tuendelee. Baba umeniambia unaenda nje, unaenda wapi sijui mara moja. Kumbe uko unaenda kuchukua vitu. Sasa unakata peke yako. Mwenyewe anachapa hizo.
Unajua nini? Sio kila kitu ambacho niamua kufanya basi nafanya kwa ajili ya mapenzi au kwa ajili ya kaya. Mtu tu unaamua kubadilisha full style. Kwani kuna tatizo gani kiamua kubadilisha maisha?
Hujawahi kufanya. Wewe nini tu?
Hii kwanza hii sigara yake hata mimi hapa kama imeniumiza fulani.
Unajua nyinyi, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kitu ambacho hamjakijua nyinyi. Yaani mimi kwa kale nimesha move on kitambo. Yaani nimeamua tu kuishi maisha yangu.
Eh?
Sio, unanielewa?
Hapo unaleta uongo. Hapo unaleta uongo.
Muda. Wewe kama unataka tunywe agiza kreti tu. Kwa sababu kutuambia wewe move on, move on wapi?
Hapo umeleta uongo rafiki yangu. Hii mambo kwanza achana nayo.
Sasa mnaning'ang'aniza?
Ah.
Basi samani.
Sikia sasa mimi nimekuja na bonge la idea hapa, nataka tupige ngoma hiyo. Mimi nikuja huku nilikuwa na idea yangu, nataka niibaluze hapa.
Eh?
Sasa ndio umeongea point. Yaani wewe ndio umekuja na point.
Sasa nimeongea point ndio. Achana sana masigara. Hapo achana na masigara, kuna idea moja hapa.
Wewe sigara yangu achana nayo.
Ngoja ngoja ngoja, oya Dekoni. Kuna idea moja hapa hatari. Ngoja nikuimbie kwanza uisikie kwanza.
Chapa mwanangu, chapa.
Hii hapa idea hii inaimbwa Mabebi jenga subira mwenzako sina ngawira nishapoteza na dira basi punguza hasira unashindwa kuniamini kwani tatizo nini? Kama tatizo dini nitabadilisha, naye kupenda mimi niamini mimi, ukija kuondoka nitakasirika.
Umeona yule hili?
Hiyo balaa.
Hii hatari.
Hiyo hatari hiyo.
Hiyo balaa.
Ah, oya.
Hiyo hatari. Sasa nakuja naingia mimi hapa.
Hapo unabaruzaje?
Anakuja na baluza sasa.
Unabaruzaje hapa sasa?
Sikia.
Yeah.
Yeah. Niko mabibo bado mema shoga zako, nauza mitumba waje kuniungisha, maisha yetu bado ya kula kwa jasho, hakuna kitu ambacho kimebadilika.
Ndio. Da.
Nimekubali sawa, nitakula kwa macho, nazitazama kila unapoposti picha, nimezimitiza na tabasamu lako, samini umetoweka kwa tamaa za
Da da.
Ah, hii.
pesa.
Da, hii imetembea hii.
Hii. Naamini mimi hii.
Oya. Oya, wewe ni game mkono, wewe ni game mkono.
Trust me. Hii hapa hilo ni pumbunyo.
Ili noma. Oya. Wewe unalia nini sasa?
Hatari hiyo.
Mbona umeimba nyimbo kali unaanza kulia, unalia nini?
Unafikiri nalia basi?
Ah, huyu jamaa oya, hebu ongea na jamaa yako bwana. Mimi unajua vitu hivi, unajua mimi tunanichanganyaga hivi.
Ukaa chini ana change vibe.
Fungua macho,
Wewe nyinyi mnaishi vipi humu ndani?
Wewe bwana wewe tulia.
ndani kuna mengi yanayofelisha,
Oya wewe uda mbona sasa unalia? Oya mwanangu, kuna vitu vingi vya kufanya, unajua mimi
kuna
Hujawahi kukuona
unanichanganya.
magumu
unakunywa unaanza kujifanya unakunywa utakuja kufa wewe.
Wewe unanichanganya Ruda mwanangu.
yanayosikitisha,
Oya hebu ongea na jamaa yako, ongea naye.
ndoto nyingi ndo
Hebu kuongea naye.
Sikia mwanangu, kwanza huko nje kujicholesha, twende tu.
zinafelisha. Haya ni maisha,
Inuka, chote.
Ongea naye huyo jamaa, mwambie ache mambo ya kulialia bwana, kama mtoto wa kike mwanangu, mahusiano kila muda bwana.
haya ni maisha nje ya chuo,
Ah, umalizie wapi? Wewe sende naye ndani, mwache, achana nayo.
Ngoja nitaistiri.
maisha nje ya chuo, maisha nje ya chuo, yote ni maisha nje ya chuo.
Mimi nakusubiria hapa.
Maisha nje ya chuo, nje ya chuo.
Oya vipi hapo sela? Oya kama kawaida mwanangu. Sasa sikia sasa nikupangilie mbona. Oya mimi hapa niko hosteli hapa mwanangu. Sasa niko nasoma, si unajua na kitesti mwanangu hapo kati chuo hapo na kitesti. Hapa mwanangu nasoma lakini vitu havipandi. Yaani hapa mwanangu na losto kinyama yani. Da, yani mwanangu natamani nipate hata kitu kimoja mwanangu. Wewe nizingatie kitu kimoja hapa afu mimi nakuja na kukinda michale fulani. Si unajua tangia jana asubuhi mwanangu sijakinda hata, yani hapa na losto kinoma mbona. Da, mambo gani?
Mambo gani mimi? Mimi nitamwambia hata bi mkubwa nitamuelekeza bi mkubwa wangu, wewe fanya kweli basi. Ah, baridi basi haina noma basi. Ah, wewe vipi babu?
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha.
Mama, shikamoo. Salama kabisa, sijui huko mamangu. Salama. Sasa mama, mimi niko na shida moja mama wangu. Hapa chuoni hapa tuna nani hapa tuna michango hapa ya Kimbweta tunalipiaga kwa mwezi kama 50,000. Eh, hapa nilikuwa na shida kama na 50,000 hapa. Sasa hivi si nani, siruhusi kuingia chuo mpaka nikamilishe huo mchango wa Kimbweta mama. Yaani Kimbweta ni nani? Ni Kimbweta ni yaani wanafunzi wanakuwaga wanakaa wanajisomea. Yaani bila kutoa mchango wa Kimbweta haturuhusi kupita getini pale. Eh, alafu na kuna lecture mmoja ametuambia hivi, hamna kuingia darasani mpaka tutoe elfu moja moja. Kweli mama, hata kama nikikupa namba za nani hapa za rafiki yangu hapa nakaa naye atakwambia. Kweli mama, kweli. Haya, nitashukuru mama. Eh, 50,000 tu sio mbaya. Eh. Nalipa leo leo namaliza, nalipa. Ah, asante sana mama. Haya, Mungu akujalie. Oh, hapa bila kuforce sela hapa. Hapa sio kweli. Sasa hapa mimi nitakufanya mimi daftari naliacha, afu mimi nitageuka baadaye.
Simu shoga yangu nimependeza kweli leo.
Yaani umependeza hapo, hata mlinzi akurudishe shoga yangu.
Mlinzi tena.
Tunatembea tunapanda boda.
Nani wa kupanda bodaboda? Sina sasampa shoga yangu. Yaani hapa ni mwendo wa kutembea, nataka nifanye mazoezi.
Nijua tu una. Kwa hiyo jiongelesha.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi ameniambia sasa nataka kuniambia nini?
Wekare. Yaani tulikuwa tunakusubiri wewe tu twende. Yaani tuende. Jiandae basi haraka tuende chuo.
Niliwaomba. Yaani nilikaa chini na nyinyi nikakaa nikamwambia huwa mkiwa mnaenda chuo huwa mnanisubiria. Alafu kama mnakuwa na shobo sana nyie. Mna shida gani?
Wewe naye umezidi. Unapenda kushobokea watu ambao hawana hata muda na wewe.
Muone vile. Una yaani mbele uendi nyuma urudi.
Shoga yangu. Unaenda
Acha umbea. Unataka kujua tena naenda hapo wewe inakuhusu nini?
sasa, si unaniambia tu.
Naenda kwa Chikonda.
Na Chikonda naye?
Wewe koma. Unamtaka?
Ah, sitaki sawa. Kwa Boniface. Haya basi.
Ipeleke huko chuo. Wazazi wako wanakusubiria huko vijijini ukawalipie.
Haya, bye.
Kama elimu ni funguo wa maisha, ndani kuna mengi yanayofelisha. Kuna magumu.